Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Mungu, Mungu mwenye uweza, Yesu Kristo. Asante tena kwa kuungana nami katika maombi haya ya kuondoa roho ya kukata tamaa. Sehemu ya pili ya roho ya kukata tamaa. Lazima Mkristo mwenzangu na usiye Mkristo, lazima ujue kwamba roho ya kukata tamaa inawasumbua watu wengi sana katika dunia hii. Ukiangalia sana, wale walioshinda siku zote hawakuwa na roho ya kukata tamaa. Na hakuna kabisa ambaye ameshinda alafu anakuwa na roho ya kukata tamaa. Hawapo watu kama hao. Unapoona wale walioanzisha maduka, biashara, waliofanikiwa, walikuwa hawana hii roho ya kukata tamaa. Watu wote waliokata tamaa wanafuatiliwa sana na roho hii katika maisha yao. Watu wengi wamekata tamaa kwa maneno ya watu. Watu wengi wamekata tamaa kwa maneno ya watu, ama kusikiliza maneno ya watu, ama kuona maneno ya watu, jinsi wanavyoongea. Ndio maana ikafika kipindi kwamba yakakupelekea ukawa mtu wa kukata tamaa. Umekata tamaa kabisa. Na mara nyingi watu wanaokata tamaa mbele yao huwa kuna kifo. Kama umekata tamaa kwenye jambo la biashara, ujue kuna kifo cha biashara. Kama umekata tamaa juu ya watoto wako, ujue kuna kifo juu ya watoto wako. Chochote kile unachokiona, jua kabisa wewe unayekata tamaa kuna kifo mbele yake. Haupaswi kukata tamaa kabisa katika maisha yako, kwa sababu kukata tamaa ni roho ya shetani. Ukiziona biashara nyingi ambazo zinaendelea, ndani yao hawana roho ya kukata tamaa. Hata siku moja usishindane kabisa na mtu ambaye hana roho ya kukata tamaa. Hata kuzidi tu, hata kushinda tu. Usishindane hata siku moja na mtu ambaye hana roho ya kukata tamaa, kwa sababu yeye siku zote neno lake limemtangulia, usikate tamaa. Sikiliza nikwambie, mtu yoyote ambaye anaumwa na hajakata tamaa, sikiliza, mwisho wake unakuwa ni mzuri na mkubwa sana katika maisha yake, kwa sababu ile roho hamna. Unaona? Hawezi. Watu wengi wenye roho ya kukata tamaa huwa wamejichokea maisha yao. Katika maisha kile ulichokisikia ni kitu gani ambacho kimekukatisha tamaa? Inawezekana umetafuta kazi mara nyingi sana na umekosa. Nataka nikushauri usikate tamaa usiku wa leo. Kwa hiyo jua kabisa kadri unavyokata tamaa mbele yako kuna kifo kikubwa sana. Unaweza angalia watu ambao waliotengeneza barbu, waliofanya vitu vikubwa duniani, ni wale ambao hawajakata tamaa. Usijiue kwa sababu ya kukata tamaa. Angalia kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wake wa kwanza. Biblia akasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Unaona? Yesu Kristo alijua kabisa roho ya kukata tamaa inapomwingia mtu hawezi kuomba. Ndio maana siku hizi hauwezi ukafunga kwa sababu ya kukata tamaa. Hauwezi kuomba kwa sababu una roho ya kukata tamaa. Hauwezi kufunga na kwenda kanisani kwa sababu una roho ya kukata tamaa. Ndio maana hauwezi kusoma neno la Mungu kwa sababu ndani yako kuna roho ya kukata tamaa. Vitu vya Mungu vyote umevipuuzia kwa sababu ya roho ya kukata tamaa. Hauwezi kufanya jambo jema tena kama zamani kwa Kwa sababu una roho ya kukata tamaa. Roho ya kukata tamaa ni mbaya sana ukiwa nayo. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Watu bora wote unaowaona, watu bora ni wale ambao hawajakata tamaa katika maisha yao. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Usikate tamaa. Kila siku itwapo leo, jitamkie mimi ni mshindi. Biblia inasema katika Filipi sura ya 4 mstari wa 13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kila siku kwenye maisha yako, ili neno nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu liwe limekutangulia mbele yako. Uone ushindi mbele yako, uone kuinuliwa mbele yako, uone Mungu ni wa thamani katika maisha yako. Kwa hiyo Biblia inasema akawaambia kabisa Yesu kwa mfano, imempasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Sikiliza, unatakiwa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Kwa hiyo Mungu aliona kuna watu wameomba na wamekata tamaa. Yesu aliona kuna watu wamefanya biashara lakini wamekata tamaa. Aliona, ndio maana wanafunzi wake anasema usichoke kuomba, usikate tamaa. Na mara nyingi watu wanaokata tamaa ni wale ambao wanaofikia kwenye hatima yao. Umefika kwenye eneo zuri, unafika kipindi unakata tamaa. Unapoona umekata tamaa, ujue kwamba muujiza wako uko karibu sana kufanyika. Ndio maana adui amekuletea roho ya kukata tamaa ili uchukie kile kitu kilichoko mbele yako. Watu wengi walioshinda ni wale ambao walipambana na roho ya kukata tamaa. Naongea na mtu ambaye umepoteza hela yako au pesa zako nyingi sana. Mabilioni ya watu umepoteza pesa zako nyingi sana kwa sababu uliwaamini watu wa muhimu wakakukimbia. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaanzia hapo ulipo. Unaweza ukaanza hapo. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Inawezekana umechumbiwa na ikafika sherehe mwanaume akakukataa. Usijali, usikate tamaa. Tunapoingia kwenye maombi, unaweza ukapiga magoti au ukasimama ukanifatisha maneno haya, nikakuongoza kwenye maombi. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakataa roho yoyote inayonikatisha tamaa. Kuanzia leo mimi imenipasa kumwomba Mungu wala sitakata tamaa. Katika jina la Yesu sitakata tamaa. Kuanzia leo mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Kuanzia leo mimi nitashinda. Nitashinda watoto wangu, biashara yangu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, nakataa kila roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa roho ya kukata tamaa, ninaifunga katika jina la Yesu Kristo. Ninaifunga kila roho ambayo adui ameniletea, roho ya kukata tamaa, ninaifyekelea mbali. Haina mamlaka kwenye familia yangu, haina mamlaka katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wangu, ninakusihi Bwana wangu, ninapofikia matarajio yangu, hii roho ya kukata tamaa ninaikataa katika jina la Yesu. Ninapofikia matarajio yangu, hii roho ya kukata tamaa ninaitupa nje kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, Bwana, haujatuumbia roho ya woga. Hii roho ya woga ninaiondoa katikati yangu, ninaiondoa kwenye biashara yangu katika jina la Yesu Kristo. Changamoto yoyote ninayokutana nayo kwa habari ya mahusiano, mimi sitakata tamaa, haijalishi adui ameweka kitu gani, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kukata tamaa ondoka kwenye maisha yangu, Roho ya kukata tamaa, ondoka kwenye maisha yangu. Roho ya kukata tamaa, ondoka kwenye maisha yangu. Roho ya kukata tamaa, ondoka kwenye familia yangu. Roho ya kukata tamaa, ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maana we roho ya kukata tamaa umenizuia nisisome neno la Bwana. Kuanzia leo nitasoma, kuanzia leo nitafanya vizuri kwenye mambo ya Mungu. Roho ya kukata tamaa, ninakuondoa kwenye maisha yangu, ninakuondoa kwenye uchumi wangu. Ewe roho ya kukata tamaa, ewe roho ya kukata tamaa, achia biashara, achia katika jina la Yesu. Rapasatarepo riamashete rikasata ramosete keshata remosata karamosata. Kila madhabahu niliyojengewa, kila madhabahu iliyojengewa ya kukata tamaa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, leo ninakutoa, ninakutoa kwenye shimo la kukata tamaa, ninakutoa kwenye kaburi la kukata tamaa katika jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa inaleta roho ya kifo. Mungu ninakataa, Mungu ninakataa, Yesu ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatoka kwenye roho ya kukata tamaa. Hebu jitoe kama umeingia kwenye roho ya kukata tamaa, jitoe katika usiku wa leo. Hebu jitoe katika mchana wa leo. Mtangazie adui, mtangazie shetani kwamba ninajitoa, ninajitoa leo kwenye roho ya kukata tamaa. Maana maandiko matakatifu yanasema, yameandikwa, mimi Bwana, mimi Bwana siku zote nitamwomba Bwana, nitaomba Bwana bila kukata tamaa. Ninajitoa kwenye shimo, ninajitoa kwenye misitu minene, ninajitoa kwenye dimbwi la mawazo, ninajitoa kwenye dimbwi la mawazo ambalo adui amenikandamiza. Mawazo, mawazo mabaya, mawazo ya kujinyonga, mawazo ya kunywa sumu. Ninajitoa kwenye kila mawazo, mawazo mabaya, mawazo ya kujiua, mawazo ya kujirusha kwenye gari. Ninajitoa kila roho ya kukata tamaa. Nimekata tamaa juu ya kuishi. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo mimi sitakata tamaa. Hebu itangazie, Jumatatu hautakata tamaa, katika mwezi huu hautakata tamaa, Jumanne sitakata tamaa, Jumatano sitakata tamaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili sitakata tamaa, kwa wiki sitakata tamaa, kwa mwezi sitakata tamaa, kwa mwaka sitakata tamaa, katika jina la Yesu. Ninakamata kila roho ambazo adui amenizingira nazo, roho ya kukata tamaa ikaniachie, ikachie biashara, ikachie watoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Najitenganisha na kila roho ya kukata tamaa. E Mungu Baba, e Mungu Baba, e Mungu Baba, ninaifunika familia, nafunika familia yangu, biashara yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mawazo yangu ninayafunika katika jina la Yesu. Akili yangu ninaifunika katika jina la Yesu. Mawazo nayafunika kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Biashara naifunika kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru Bwana kwa kuniondolea. Hebu mshukuru Bwana hapo ulipo. Mshukuru Bwana hapo ulipo, mwambie Bwana asante kwa kuniondolea roho ya kukata tamaa. Nakushukuru Bwana kwa sababu Mungu umetenda. Hebu mshukuru Bwana, mwambie Yesu asante. Kuanzia leo, kuanzia leo uchumi utanyanyuka, mahusiano yatarudi. Ninakushukuru Bwana kwa sababu umetenda, kwa sababu umefanya, kwa sababu Mungu wetu wewe ni kimbilio na nguvu, unaonekana wakati wa mateso. Katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana, ninakupenda kwa sababu umeniletea neno kwa makusudi. Inawezekana uko hapo kama vile umepiga magoti, ulikuwa katika hali ya maombi, unaweza ukashika mikono yako ukaweka kifuani, na mimi naenda kukuombea. Weka mikono yako miwili kifuani, na mimi naenda kukuombea. Inawezekana uko hapo umekata tamaa juu ya watoto wako. Inawezekana uko hapo unanisikiliza, umekata tamaa juu ya familia yako. Inawezekana uko hapo ambapo Bwana hupo, umekata tamaa juu ya uchumi wako. Lakini sikiliza, katika siku Ya leo ninalo neno la kukuinua, ninalo neno la kukuinua ya kwamba usikate tamaa. Mungu yuko hapo kwenye kazi yako ndogo, kwenye biashara yako kubwa. Mungu yuko hapo kukusaidia. Mungu yupo hapo kwenye mwanzo wako mdogo. Wewe tu katika jina la Yesu, wewe amini Mungu ya kwamba Mungu anaweza kukutendea, ya kwamba Mungu anaweza kufanya katika jina la Yesu. Ninaenda kukuombea sasa, wakati ukiweka mikono yako kifuani katika jina la Yesu Kristo, ninamtoa kwenye roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu. Ninakutoa katika jina la Yesu. Ewe mwanamke, ewe mwanaume, ninakutoa kwenye roho ya kukata tamaa, ninakuondoa kwenye roho ya mauti katika jina la Yesu. Maana roho ya kukata tamaa, mbele yake kuna roho ya mauti. Ninakutoa, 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 ninakutoa kwenye hiyo roho, roho ya mauti katika jina la Yesu, roho ya kujiua, roho ya kujitenga, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima hapo ulipo. Pokea uponyaji wa afya, pokea uponyaji wa akili, pokea uponyaji kwenye uchumi wako katika jina la Yesu Kristo. Umefunguliwa kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya maombi. Unaweza ukaandika namba yangu ya simu kwa ajili ya kuwasiliana na kuona Mungu alivyokutendea muujiza. Andika 0765 91 56 04. Jina langu naitwa B.A Laurent. Mungu akubariki na kutakia siku njema yenye baraka.